Kuondolewa mapema katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwangu ni kuomba ni kwamba lazima warudi nyumbani, watulie, watulize vichwa zao, sababu kuna mechi ambazo zinaanza za ligi kuu, na again sasa that's the most important thing. Focus yao saa hizi inafaa irudi kwa ligi sasa. Shida ni kwamba timu ikishatolewa katika continental, kuna ile kidogo wana suffer from what you call inferiority complex, wanapata vichwa zao kidogo zimepotea hapo na pale. So kwangu ni kuwahimiza kwamba jamaa warudi nyumbani, wa focus, wasahau yaliyopita, tayari ishapita, yaliyopita si ndwele. So wao wa focus hizi katika msururu wa ligi, concentration yao yote sasa wanafaa warudishe katika msururu wa ligi, at least waweze kujiredeem sasa. Hiyo inaitwa kujiredeem. Lakini sasa wakirudi nyumbani alafu waanze kufikiria kwamba oh, tumetolewa, warudi magazeti ndio hizo labda zinaandika oh, Yanga mbona unajua wachezaji wenyewe kidogo walose tena hiyo focus katika ligi, itakuwa ni ngumu kwao.
Naam.
Wakirudi watulie, then definitely I think ligi wataanza vyema, lakini wasiporudi watulie kidogo, waanze kufikiria mbona tulitolewa sijui nini, waanze kugombana ikuwe sasa sijui tulitolewa kwa sababu ya gani nini nini, basi watakosa mwelekeo wa ligi.
Lakini Ambani, hii si itawavunja moyo sana pengine wachezaji wenyewe, lakini hata vile vile mashabiki, maana timu kubwa kama Yanga inanusa tu kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika na inatolewa hatua ya awali. Hii si kama aibu, Ambani?
Ni aibu kwangu, nasema ni aibu, ni aibu kubwa sana. Hapo nakubaliana nawe kabisa, 100% nakubaliana nawe kwa sababu klabu kubwa kama Yanga na pia tukikuja kwa zile mbwembwe kidogo zilikuwa kabla ligi ianze na usajili ambao waliweza kufanya klabu kutolewa haraka haraka hivyo katika ligi kuu, pia kwa upande wa mashabiki itawavunja moyo, upande wa wachezaji pia inaweza vunja moyo. Ndio kwa sababu nilikwambia hapo awali kwamba ni lazima warudi chini wa focus, wasahau kwamba washatoka katika mashindano, wasianze kufocus kwamba tulitolewa namna gani, waanze ni kama sasa unaanza kuomboleza. Maji yakishamwagika yashamwagika bwana, haiwezi. Kwa hivyo nini ya kufanya ni kurudi mtoni na kuanza kuchota maji mengine. Hapo tu ndio advice yangu labda naweza sema.
Lakini umefurahishwa na usajili ambao wameufanya safari hii, unadhani unaweza ukarejesha heshima ya Yanga?
Usajili siwezi ongelea sana kwa sababu wachezaji wengi siwafahamu haswa mchezo wao, lakini kwangu pia nikiangalia kwa labda kwa ufupi tu, nyumbani waliweza kufungwa bao 1-0 kama sijakosea, wakafungwa wewe pia bao 1-0.
Naam.
Tayari inakuonyesha kwamba upande wa safu ya ushambuliaji kidogo kuna issue, kuna tatizo, kwa sababu kama mnaweza kwa nyumbani na mweze kukosa kufunga bao, pia tayari inaonyesha kwamba kuna tatizo. Na mi waambianga Yanga kila wakati kwamba si kila wakati lazima ufanye usajili. Wao kila mwaka lazima wafanye usajili, lazima walete wachezaji wapya wengi kwa timu. Unapata wanaachilia wachezaji karibu 10 na si mzuri. Kwa hivyo hapo katika jopo la ufundi la Yanga mi naweza sema kwamba nalaumu kabisa, kwa sababu si kila mwaka watu kila timu inafaa kuwa inasajili. Unaangalia tu katika zile position za katika timu ni nani kuna mapungufu wapi, alafu ukienda kutafuta mchezaji unatafuta mchezaji wa hakika wa kuja kucheza lile pengo. So ikifika labda dirisha dogo, una labda kama ni kuachilia, unaachilia tu labda mchezaji mmoja wawili hivi. Timu lazima ikomae. Huwezi kuwa na sajili kila dirisha dogo unasajili wachezaji 10, dirisha kubwa unasajili wachezaji wengine 10. Timu itakomaa siku gani? Kwa sababu sasa timu ndio hii unaona inafika hapo penye inafika. Nini mzigo wa kwanza watoki ni kupigwa napigwa. Yanga kidogo upande wa usajili na technical advice yao, sijui ni nani technical advice wa Yanga mpaka saa hizi sijaijua kwa sababu ni nani technical advice Yanga, kwa sababu kama ni technical advice Yanga basi anawazingua sana, kwa sababu timu hawezi kuona ibadilisha kila mwaka, kila mwaka nenda mwaka usajili ndio dirisha kidogo umesajili wachezaji wengine, dirisha kubwa umefukuza wachezaji, haifanyiki hivyo. Timu lazima ikomae, timu lazima ikuje pamoja, watulie miaka 2-3 hivi bila hata labda kufanya usajili ule mkubwa sana. Timu inaweza kuwa poa, inaweza kuwa umekomaa, mtakuwa mnashajua upungufu kwa wapi katika timu yetu. Lakini ukishakuza wachezaji karibu 10 na sasa ni kama unaanza tena upya tena kujenga timu.
Naam, ni mpachika mabao huyo wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Boniface Ambani akizungumza nasi moja kwa moja kutoka nchini Kenya, Nairobi.